Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza amethibitisha kwamba wazazi hawagombani hata siku moja, lakini pia wale ambao tulikuwa tunaamini maybe Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady huenda likatokea lolote siku za hivi karibuni, tumeanza kidogo kuwa na sura za tabasamu kwa sababu Diamond Platnumz aisee kaupiga mwingi sana, na wale ambao mmeuona ule ukaribu Diamond Platnumz akiwa na mwanaye, akiwa na watoto zake hawa, lakini pia bila kumsahau mzazi mwenzake wa kuitwa Zarina Hassani. Najua mmefurahi, mmefurahi, mmefurahi sana. Sasa niko na full detail leo kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu hii ndio discussion mpaka sasa hivi inayoendelea kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi nakumbuka juzi hapa mpaka nikasema maybe Diamond Platnumz alisikia kile ambacho alikizungumza Mwijaku. Nafikiri unakumbuka kwa yeye ambaye ulikuwa karibu na Hot Chamber kwamba Mwijaku alizungumza kuwa Diamond Platnumz kama anahitaji kuendelea kusurvive kwenye game yake ya Bongo Flava, ajitahidi kumaliza tofauti zake kati yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady, na hata kama kuna uwezekano wa wao kurudiana basi warudiane ili vitu viendelee kukaa poa. Wakati najiuliza pia juu ya hili jambo, nawaza kwa sauti kwamba kwani kuna ushahidi gani yani kwamba Zari the Boss Lady ndiye anafanya Diamond Platnumz kushine kwenye game ya Bongo Flava, kwa sababu kipindi ambacho Diamond Platnumz anakutana na Zari the Boss Lady alikuwa tayari anaendelea kushine, nyota ilikuwa inaendelea kufanya fresh tu. Asa sijajua, maybe labda yeye mwenyewe pia akagundua hili jambo, ndio maana amefanya hiki ambacho amekifanya. Basi bana, bila wasiwasi wowote mimi nikupitishe tu kwenye hiki ambacho kimeendelea kusababisha moto kupitia akaunti zetu za Instagram, huko watu wakitoa pongezi pia kwa Zari mwenyewe, bila kumsahau Diamond Platnumz. Hizi ni pongezi mingi sana kwa kile ambacho amekifanya. It's been a long time kwa kweli kuona Diamond Platnumz akionyesha upendo wa hali ya juu kiasi hiki kwa familia yake bila kuogopa huyu ataongea kipi na yule atazungumza kipi. Huu ni wakati pia ambao bidada wa kuitwa Zuchu anapewa pole nyingi sana kupitia huko huko Instagram, watu wakimtagi kwamba Zuchu, tulikuambia sisi ukasema baba bwana haambiliki asikiki, lakini pia wewe ndio ulituambia kwamba baba bwana kapenda kifua na si hiyo shepo. Asa kiko wapi sasa hivi? Kwa sababu mpaka sasa hivi bana Simba kasharudisha mpira kwa kipa, you know that. Sasa bana, mimi nafikiri sasa hivi Zari anatabasamu tu huko alipo, kwa sababu baba kashaamua bana. Sasa tunafanyaje? Ukipata nafasi ya kupita sasa hivi nakupa straight way ambayo itakurahisishia kufahamu hiki ambacho mimi nakizungumza kwa ushahidi wako tu, yani ile evidence unayoitaka wewe. Ukipata nafasi na smartphone yako, pita kwenye mtandao wa Instagram kwenye account ya Diamond Platnumz pale yenye followers takriban milioni 15 point something, ambayo iko verified pia. Utaona kuna picha ambayo imewekwa kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz pale Insta story, na ni yeye mwenyewe Diamond Platnumz of course kaiweka. Yupo yeye, yupo Tiffah, yupo Nillan, lakini chini wapo wazazi wawili ambao ni Diamond Platnumz na mwenzake Zari the Boss Lady, wazazi wakiwa na watoto wao. Habari njema kweli, nimeona leo watu wengi wamefurahishwa. Watu wanauliza pia Simba umewaza vitu gani, lakini kubwa zaidi wengi wanarudi tu pale pale kwamba Diamond Platnumz maybe amegundua Zari ndio kiki yake, so hana namna ya kulikwepa hili. Sasa why pia ameweza kufanya hiki ambacho amekifanya. Wakati namfikiria pia Mwijaku kwa kile ambacho alikizungumza, mimi najiuliza pia Mwijaku, unafahamu kama Zari yupo kwenye mahusiano na jamaa anaitwa Shakib. So Shakib bana atakuchukuliaje jamaa kwa hiki ambacho unakizungumza, ni kumshauri Zari kama ana nafasi amrudie Diamond Platnumz ili wazidi kutrend pamoja kwenye game hapa ya Bongo Flava, lakini pia kutrend kwenye life yao Afrika pia kiujumla. Unafahamu pia Zari akiwa na Diamond Platnumz huwa wanashine kinoma all over the world. Wakati unaona pia Rayvanny karudisha love kwa mzazi mwenzake, sasa Simba anashindwa nini kurudisha mapenzi kwa Zari the Boss Lady na wakalea watoto wao, kwa sababu kila mtu kama ni kuzunguka kazunguka kweli, lakini mwisho wa siku sisi tunasemaje? Mpira umerudi kwa kipa na tunahitaji kuona love na furaha ya kutosha kwenye familia ya Bi Sandra pale, au vipi mamake na Diamond Platnumz? Sijajua Bi Sandra bana yatazungumza nini, lakini nafikiri Mambo yamekaa vizuri sana mtazamaji. Sema fresh tu, mimi nikupishe pia wewe uzungumze na mimi sasa hivi, unaandikia ujumbe, twende sawa kwa kile ambacho Diamond Platnumz kaweza kukifanya kwa siku ya leo. Nafikiri kuna nini hapa katikati, so make sure pia unanijulisha. Mimi ni Tazama.